Mswada kweli ambao ingekuwa umeweza kuridhisha bandari ndani ya Mombasa ni ule mswada ulioletwa na Mohamed Ali. Yote mingine yalikuwa ni maneno tu ya lele mama na public relations. ODM ilitoa mwongozo kwa wafuasi, kwa wabunge wake wasisahihishe wala wasiunge mkono ule mswada. Kwa hivyo, la pili, tunataka kuiadhibu ODM kwa usaliti wa watu wa pwani kwa ule wakati wao wa haja, at the hour of need. Kama wao ni mahandshake na wao ni serikali, kama ndugu yangu Mohamed Ali alivyosema, wanaongojea nini wasifanye sasa? Kila siku wajiita serikali na wakiwaona wamelemewa wajiita upinzani. Hawa ni watu ambao hawajijui mbele wala nyuma. Sisi twajua tutatafuta serikali na mutatushurutisha na tutawajibika tukiwa serikali ya UDA. Tutaikomboa bandari kwa namna tatu ama nne. La kwanza, tutaiweka hadhara ile kandarasi walioitengeza ambapo wameweka bandari ya Mombasa kama rahani kwa Wachina ili kutukua ufadhili ama hii loan ya kujenga bandari. Kwa hivyo sisi tutahakikisha mwanzo tutaiweka hadhara ile kandarasi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa siri wakati ni government to government, wakati kinaathiri moja kwa moja.
Kwanza tunataka kumwambia Raila Odinga kama ni kweli ataregesha bandari baada ya miezi 3 anayosema, waanze sasa hivi kuregesha. Sisi wa Pwani kupitia naibu wa rais William Ruto tutaregesha hiyo bandari kwa sababu tunajua makateli.